Ya maana kujua kusoma kwani ni shilingi ngapi? Ile yenyewe walimu, kumbe mnafundisha kujua kusoma au kuja kuwa na elimu bora baadaye? Hmm? Mimi naongea kabisa, ninamaanisha hivi, wanafunzi, kwa nini mnaendekeza sana wanafunzi wale wanakula chips sana? Kwa nini msiwabaruzi waburuza viboko? Kwa nini na kwa sababu gani? Hmm? Na kwa nini wanafunzi mnapenda sana chips kuku? Kwa sababu gani? Mimi mlevi NDIKWA MASALE, haya ndo maisha yangu na mimi ndo nimezoeleka hivi, eh? Ambia mambo ya ajabu, acheni, acheni kabisa. Tafuteni hela kwa haraka, matajiri, mtafute hela kwa haraka, unywe pombe kwa starehe yako, ujilimbwaze limbwaze kabisa. Na watoto wawili wengine nimewaacha huku, wameiweka huku, wengine wanashikilia huku, maisha yanaenda. Bora yani uwe na maisha ya raha, yani bora amani, sio kwenye vita, na bora shilingi yerere, ila maisha ambayo hayana amani kabisa, kila siku vurugu vurugu, hayaeleweki, watu huchochea mambo mengi, familia inakuwa haina amani, kila kukicha mikwaruzano, vurugu, yani hamna kuelewana, kuvunja makabati, kuvunja makokeri, yani ni kubaruzana tu, yani kutiana mangumi kila siku. Si bora uishi maisha yangu tu mimi MASALE, na kunywa pombe kwa raha zangu, hakuna anayenidai mimi, au kuna mtu anayenidai? Kameramani, unanidai mimi? Unanidai shilingi ngapi nikulipe? Eh? Sema, hebu sema kwanza, sijalewa. Sema sijalewa. Sema sijalewa, sema sijalewa. Ishi maisha kwako. Eh? So, unaishi maisha ambayo hayana amani, unaishi na mali sio jasho lako. Eh? Wewe unakuwa na akili, ishi na mali jasho lako. Mungu amekupa kidogo, kitumie hicho hicho. Eh? Ishi maisha ya raha kuliko kwenye dagaa, ishi kwenye eti kuliko kwenye dagaa, kuliko kwenye nyama, kuliko hakuna amani kabisa kwenye nyama. Toka naitwa NDIKWA MASALE.